Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Habari za wakati huu mtazamaji wa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia fanya kutufollow kupitia Instagram kama @JRMtitaTV. Akaunti mpya ya Instagram ni @JRMtitaTVTZ na kwenye Facebook page ni JNR Mtita TV, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited, ambapo hapo baadaye nitakupa habari zao kamili. Kwenye stori za michezo leo, big news ni kuhusiana na NELSON OKWA, nyota aliyesajiliwa Simba kutoka Nigeria na kushindwa kukuna nyoyo za mashabiki wa timu hiyo, amepata mtetezi baada ya kipa wa Rivers United Victor Sochima kumkingia kifua kwa kuwataka viongozi wa benchi la ufundi kumpa muda ili wapate utamu wa mshambuliaji huyo. Sochima mwenye umri wa miaka 23 aliyecheza kikosi kimoja na Okwa walipokuwa wote Rivers United ya kwao Nigeria, amesema muda mwingine mchezaji anaweza kushindwa kuonyesha makali mapema kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utofauti wa mazingira na hata kuandamwa na majeraha. Lakini hayo amesema hayapaswi kutumika kama vigezo au kigezo cha mchezaji kujitetea. Nikimnukuu anasema kwamba najua Nelson ni mmoja kati ya wachezaji ambao kila mtu alikuwa anamuongelea, ni hodari na mpambanaji, sio mwepesi wa kukata tamaa, ni kiongozi pia. Akiendelea kusema anasema kwamba sijajua shida ni nini hasa, lakini nadhani mazingira ya majeraha ambayo nilisikia amekumbana nayo vimemuondoa kwenye mstari, ila anapaswa kupewa muda, anaweza kuisaidia Simba kutokana na ubora ambao yuko nao. Ni mchezaji wa viwango vya juu sana. Na tunakumbuka wiki chache zilizopita Nelson alikuwa kwao Nigeria ambako alikuwa akifanya matibabu ya nyama za paja ambazo zilikuwa zikimsumbua, na sasa yupo sawa, amejumuika na kikosi cha kwanza cha Juma Mgunda kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi dhidi ya Geita Gold. Tukijikumbusha katika mahojiano yake ya mwisho alisema kwamba moyoni mwake ana deni kubwa sana anatakiwa kulilipa kwa mashabiki wa Simba, kwani wameweka imani kubwa kwake kwa kuamini kwamba anaweza kufanya vitu vingi bora kwenye mechi za mashindano mbalimbali, na hakuna njia nyingine ya kulipa deni hilo bali anatakiwa kurejea uwanjani kwa nguvu kuhakikisha anapata nafasi ya kucheza na kutoa mchango wake kwa timu kufanya vizuri na kuonyesha kiwango bora zaidi, kwani ubora wa mchezaji unaonekana pale kwenye kutimiza majukumu yake ya nafasi yake kwenye michezo mfululizo. Niambie kitu gani ambacho umekimiss kutoka kwa NELSON OKWA kwenye mechi ambazo alishawahi kucheza akiwa kwenye klabu ya Simba? Acha maoni yako hapo chini, lakini pia pointi ya msingi fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia fanya kutufollow leo kupitia Instagram kama @JRMtitaTV. Akaunti mpya ya Instagram ni @JRMtitaTVTZ, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited, ambapo hawa ni mabingwa kutoa huduma safi kabisa ya ulinzi, na sasa hivi ni suluhisho la uhalifu. Kama ulishawahi kupata hasara yoyote kwa matukio ya kihalifu, basi sasa mwisho umefika. Wapi hii kazi Emaco Security Systems Limited. Mbali na kulinda maeneo mbalimbali ya malindo, wanajihusisha na ufungaji wa CCTV cameras. Ukiwapa leo nafasi ya kufungia CCTV cameras, watakufungia kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia utapata ushauri kutoka kwa engineer ambaye anapatikana pale Emaco Security Systems Limited. Wanapatikana wapi hawa? Najua unajiuliza. Wanapatikana Buguruni Rozana Uhuru Road, mkabala na Voda Shop. Na kwa msimu huu wa sikukuu ukifika pale unaweza kufanyiwa huduma hizi kwa bei nafuu kabisa, kwa sababu tunafahamu matukio ya kihalifu yatakuwa ni mengi sana kwa msimu wa sikukuu kuelekea mwaka mpya. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.